Wana wa Mlowo, naomba wote tunyoshe mkono namna hii, na ambaye hajanyosha huyu inaonekana ni kupe wa CCM huyo, au mtoto wa balozi wa Chama cha Mapinduzi. Nyosha mkono juu namna hii, alafu muitikise hiyo ngumi juu, si ndio? Na mkiona kuna mtu ambaye hatikisi, huyo mtu namgusa kidogo kichwani, kwa sababu anaonekana na matatizo ya kichwa, si ndio? Haya, tuzungushe, tuzungushe, tuzungushe. Wengine wamesimama kule hawataki kuzungusha, lakini nitawaambieni si muda mrefu. Wale wote ambao mnaonekana ni vibaraka wa CCM. Haya, twende people! People! Chadema! Chadema! Ndugu zangu wana wa Mbozi, ndugu zangu wana wa Mlowo, mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa Bunge la Wananchi wa mji wa Tunduma, na ndio ninayetoa huduma ya wananchi kuliko hao wabunge wa michongo ambao hawawezi hata kufanya mkutano wa kuongea na wananchi, si ndio jamani? Mimi hakuna tofauti na Haonga, sawa sawa na Haonga pia. Ninajua kabisa nyinyi hapa mna Yahaya, si ndio? Sisi tumekuja kuongea na wananchi kwa sababu hatujawaacha toka uchaguzi wa mchongo, bado tuko na nyinyi, si ndio? Na ndugu zangu watu wa Mlowo na watu wa Mbozi, nataka kuongea na nyinyi masuala machache sana. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba tulikuwa tunawaambia watu wote wanyoshe mikono hapa, lakini kuna watu wengine hawataki kunyosha. Na mimi kwa mtazamo wangu na kwa uzoefu wangu wa siasa, ninaamini kabisa Mlowo hakuna CCM hata mmoja. Ninaamini CCM Mlowo hakuna hata mmoja, si ndio jamani? Na kama kuna mtu yeyote anajidanganya kwamba ni CCM hapa Mlowo, mimi waga namfananisha sana na kupe aliyeng'ata kwenye ng'ombe. Unajua kupe aliyeng'ata kwenye ng'ombe, ng'ombe anauzwa, yeye kupe kang'ata tu. Anapelekwa, anakwenda kupelekwa mnadani, ameng'ata tu. Anapelekwa machinjio, bado kaning'inia tu. Ng'ombe anachinjwa, anachunwa ngozi, bado kaning'inia mpaka anafia kwenye ngozi, si ndio jamani? Ndio watu wachache walioko kwenye mji wa Mlowo ambao wanajifanya wana CCM. Na ninaongea maneno haya siku zote, wala simtukane mtu, ninawaelezeni ukweli. Kwa sababu gani? Mtoto wa CCM, mtoto wa Chadema akiwa hana dawa, hakai dawa, kwenye dawati shuleni, hata mtoto wa CCM hawezi kukaa kwenye dawati. Mama wa Chadema kama anakosa maji Mlowo, hata mama wa CCM atakosa maji pamoja na kuwa na kadi ya CCM, si ndio jamani? Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo mama wa CCM anakosa kwa sababu mama wa Chadema pia hana, kwa sababu wote hatuna kitu. Kwa hiyo sisi ni wachovu hapa Mlowo, tunahitaji kuungana kudai katiba mpya na kudai mji wetu wa Mlowo ili kuhakikisha kwamba huduma zote za Mlowo zinapatikana hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Mlowo, ninasema kwamba mtu yeyote anayejifanya mwana CCM hapa anapoteza muda, na kama anakaa na kadi yake mfukoni, namfananisha sana na mtu ambaye amebeba msukule mfukoni, kwa sababu kadi hiyo haimsaidii, ni mzigo tu, si ndio jamani? Hana tofauti yoyote na mtu wa Chadema, hana tofauti yoyote na mtu ambaye hana chama. Wote tunakuwa tuko sawa, tunatakiwa kudai katiba mpya ili kujenga taifa hili. Na ndugu zangu wana wa Mlowo, tunapozungumzia katiba mpya, wako watu wajinga wachache wanafikiri tunataka kuchukua madaraka au tunahitaji katiba mpya kwa sababu ya madaraka. Hatuhitaji katiba mpya kwa sababu ya madaraka, tunahitaji katiba mpya kwa sababu ya kuleta kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Tunahitaji haki za watu zilindwe. Tunahitaji wananchi wa Tanzania waweze kuwa na haki kama ambavyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ambayo haifuatwi kabisa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kwamba madaraka ya wananchi, serikali inapata madaraka kutoka wananchi na wananchi ndio wenye madaraka kuongoza nchi hii. Lakini kinachotokea sasa hivi hakuna. Wanakuja Chama cha Mapinduzi hapa wanaamua wanavyoweza. Na hapa juzi mlikuwa mnaona mabasi yalikuwa yashushi abiria hapa, mlikuwa mnatolewa Mbeya, yakishafika hapa yanawapitiliza yanapeleka pale stendi ya zamani, alafu mnapanda bajaji kurudi hapa. Haya ni matope ya Chama cha Mapinduzi, ni watu ambao hawafikiri kwa sababu ya wananchi. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Haonga, namshukuru sana Mheshimiwa Haonga aliposikia klipu ya Mwenisongola anazungumzia, analialia hapa, Akaambia wewe na madiwani wako wa mchongo ndio mlioamua kwamba wananchi wa Mlowo wasishushwe hapa wakashushwe kule. Akamwambia haya ni matope uliyotengeneza wewe, na unayatengeneza haya kwa sababu huna uchungu na wananchi wa mji wa Mlowo, kwa sababu hawakukuchagua, ulipita bila kupingwa, si ndio jamani? Baada ya kupiga kelele Mheshimiwa Haonga, leo mnashushwa hapa, si ndio jamani? Alafu atakuja haya na watu wake na wale wenye nguo za figiri hapa wataanza kusema wamerudisha stendi hapa. Nani alipeleka kule stendi? Wakati Mheshimiwa Haonga yupo mlikuwa mnashushwa kule? Na wauliza ndugu zangu wa Mlowo, wakati Mheshimiwa Haonga yuko ni mbunge hapa mlikuwa mnashushwa kule? Si mlikuwa mnashushwa hapa? Sasa amekuja mbunge wa mchongo ambaye alipitishwa na Magufuli, tumuoji kwamba ilikuwaje, alikuwa ni mtu wa namna gani mpaka kisha kwamba anawatesa wananchi kwa kiasi hiki, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Haonga kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha kwamba stendi inarudi hapa, kwa sababu baraza la madiwani la CCM kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini pia na wabunge wao wa mchongo bado ni CCM, wakatuhamishia stendi hapa wakatupeleka kule, si ndio jamani? Lakini kwa nguvu ya umma tumemwambia usiporudisha tutafanya maandamano kutoka Mlowo mpaka halmashauri, ili gharama ambazo wananchi wanapanda bajaji kutoka kule kuja hapa ziweze kuondolewa. Wakarudisha wenyewe stendi hapa baada ya Haonga kukoroma kwenye mitandao ya kijamii, si ndio jamani? Sasa hivi si mnashushwa hapa, mambo yanaendelea, si ndio jamani?